Mimi kwa jina naitwa Abikar Mohamed, chama ya Grazing na jamii ya Wasomali. Nadhani kuanzia 202 mwezi wa 4 2022 mwezi wa 4 mpaka leo shida hii insecurity iko. Mwezi wa 4 2022 watu 9 waliuawa ya jamii ya Wasomali, na hiyo mambo imetokana kwa sababu ya malisho. Kwa sababu nini? Ya malisho. Jamii yetu ya Samburu walitoka Samburu County, Laikipia na wale Isiolo wakaungana wakakuja kwa ward yetu na tukawakaribisha vizuri, tulikuwa nakula na hawa nyazi. Baada ya hapo waliua watu 9 kwetu na wakachukua mali ngamia mlango 3 ikaenda namna hiyo. Hakuna hatua moja yoyote serikali ilichukua. Hiyo mali ilienda namna hiyo, hiyo watu waliuawa ilienda namna hiyo na ikasaulika namna hiyo. Disemba hii tarehe 7 Disemba mzee yetu Mohamed Dahia aliuawa akiwa anaelekea soko Karandare, yeye na kijana mwingine ya Turkana, na msichana mmoja pia akanyang'anywa mali 380,000, mzee akanyang'anywa 200,000. Hiyo mali yote ilienda namna hiyo. Tukaambia serikali Kenya ilikuwa kwa yote, tukaeleza hawa mwenye aliuawa mzee, boma yake, kila kitu, even an inch ijachukulia hiyo hatua, iliwachwa namna hiyo. Juzi sasa walipokuja ya Marsabit County, ya Samburu County na hii ya Isiolo wakaungana, tukaeleza serikali sisi tutauawa venye tuliuawa 2002. Ngoja tutauawa namna hiyo. Tukaambia hii watu warudishwe kwao. Ni mimi nakumbuka 2020 sisi tulienda Laikipia, ng'ombe ilipoibiwa huko, serikali ya Laikipia County waliturudisha mpaka Isiolo County. Hiyo ilikuwa kuibua peke yake, lakini hapa watu wetu waliuawa, mali yetu ilienda, hakuna hatua inachukuliwa. Hiyo watu wanakaa hivyo. Tumekaa na serikali karibu mara zaidi ya 20 kuhusu hii mambo hapa, mpaka tukaweka buffer zone, no action is taken. Hata governor tulienda naye mpaka mlango tukaongea, ikasemekana hii watu ambayo wametoka nje wakae na sisi tuwapatie mahali ya kula, na tukafanya namna hiyo. Lakini ya kushangaza hiyo watu baadaye walikuja kuiba ngamia. Siku ile gavana alikuwa kwa hapo, waliiba ngamia 29. Baada ya kukaa siku mbili, ngamia 15 hiyo mzee ikaenda. Baada ya kukaa namna hiyo, ngamia 34 ikaenda. Siku ambaye vita inatendeka, ambaye kesho yake vita inatendeka, waliingilia ngamia wakabeba hiyo ngamia, nusu ikaangushwa, 17 ikaenda. Asubuhi wakakuja na force, wakachukua watu, wakaanza kupigana hapo, wakachukua mbuzi 350, ngamia 26, mambo ikatendeka hivyo, watu wetu wakakufa namna hiyo. Ile watu tumechagua kuanzia MP, women rep, senator, governor, hakuna mmoja anatupigania. Tunasema ukweli kabisa. Na sisi tumewachagua hawa watupiganie, watutafutie haki yetu, wasitupatie haki ya mtu mwingine. Sisi tunataka haki yetu tu, mali yetu rudi. Hii mali ngamia 165 juzi mimi nilikuwa kwa hiyo nyao, imeingia Kipsing. Ijaenda mahali ingine, ijaenda Samburu County, ijaenda Ethiopia, ijaenda Somalia, iko hapa Isiolo County. Faru ile imetoka hapa imeenda kukaa kambi ya Conservancy ya Tasia, ijatoka hapo mpaka jioni, mpaka wakarudi tena Isiolo. No action is taken. Hiyo mkubwa ya JHU sisi tumepata information Samburu mashemeji yake, Marindile na mashemeji yake. Kwa hivyo sisi tunaomba kwanza hiyo mjamaa atolewe Isiolo. Hiyo mjamaa afanywe transfer. Unasikia? Kwa sababu hakuna kitu anatusaidia. Kama kifaru iko hapa na hakuna chochote inaingia na mali inajulikana, sisi tunataka kuambia county commissioner ashike machifu ya Kipsing na wazee yake walete hiyo mali kama unataka. Saa hii mimi niko na OB karibu 30 hapa. Wewe mwenyewe unaona ndio hizi. Si unaona sasa? Iko mingi kabisa. Hata tuwezi maliza, iko mingi. Hii yote ni January na February peke yake. Hii yote ni January na February peke yake. Sisi tunataka kuambia Internal Security Minister Mheshimiwa Kindiki Kithure aingilie mambo kati ile wa Samburu ambayo wametoroka ile operation ya Samburu County na wale wametoroka kutoka huko yote Laikipia yote wameingia hapa. Kwa hivyo wanakuja kutusumbua hapa kwetu, wanakuja kutumalizia maji, wanakuja kutumalizia nyasi, wanakuja kutuua bure. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia serikali hatua ya haraka ichukuliwe, hatua ya haraka ichukuliwe. Kwa hivyo ndio hizi unaona EOB yote unaona namna hizi.
Ni 35 saa ile niko naye hapa. Hii all yote ni ya January na February peke yake. Hakuna hata ya last year. Hii mali yote imeenda. Ndio hii 15, 20, 30 inaandikwa namna hiyo. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia government, county government na national government wawajibike. Kwa sababu jukumu ya serikali ni kulinda mtu na mali yake. Mali yetu inaenda, watu wetu wanauawa, hakuna hatua inachukuliwa. Ilikuwa Ijumaa jioni saa 12 tarehe 20, the 24 ndo wali raid, wakaingia mali, walibeba mali mingi, ngamia boma tano, boma nne ikaangushwa. Mtu mmoja Samburu akawawa hapo, mwingine akakuwa injured hapo, unasikia? Lakini boma moja ya kina marehemu Siad Bule na Abdi Farah iliweza kuenda. Hiyo ngamia ilikuwa 178, tuka recover 13. Tuka recover 13. 165 up to now iko nje na iko Kipsing location.
Kwa majina ni Anab Kassim, mkazi wa Burat. Insecurity, kupoteza mali imekuwa ni wimbo yetu. Nitapeana tu statistics ya mambo yale yanayotendeka na sitachukua mbali. Nitaanza kutoka 2022 wakati tulipoteza wale watu tisa, sita wa Somali na tatu katika jamii ya Turkana. Baada ya hapo tulienda tukipoteza totally tumehesabu this morning tuko na watu 20 kutoka tarehe 2022, during campaign time mpaka saa hii watu 20. Ile mali imeenda kutoka ile wakati mpaka ile ya juzi mwisho Friday usiku ilienda ni ngamia 465 ambayo iko na OB number. Kama jamii tumejaribu kutilia mambo, hatujaongea hata mambo ya mbuzi na ng'ombe ama punda, hizo ni tunaona kama ni petty cash. Ile yenye tunaongea, tukiongea kutoka mbali ni itakaa kama historia. Tunaongea kutoka duration ya campaign mpaka leo hii yenye tuko. Mtu ambaye alikuwa na watoto ambaye hawana mama tena, baadaye yeye akafa akawa wajane. Leo hii tena pia ngamia yake imeondoka. Mpaka leo hii tuoni viongozi wetu wakiongea, hasa area MP ambayo tuko under his jurisdiction. Unapata mikakati ya viongozi wetu apart from the senator, wale wengine ni kama yale yanayotuguza ama yale yanayotuumiza hawaoni ikiwa na umuhimu. Ningeomba sana the security ambayo ni national government, tumeraise na nimesema na nikasema mara 100 tuko na shida, na shida yetu si ya wale wahalifu. Wahalifu ni kawaida yao, watajiri group wakuja waibe wabebe, but kama hakutakuwa na mikakati, kwa sababu katiba ukiangalia chapter 4, we have the right to be protected sisi na mali yetu, but unapata ya kwamba security wamekuwa na ile lack of cooperation, wamekosa lack of coordination within even the county center. Kuna mfano ya ule mzee wetu aliuawa akiwa anaenda kuuza ngamia kule, kununua kule nini Kipsing Karandare, akauawa, ikajulikana ni nani amemuua, ni wapi iko hiyo silaha, na unapata ofisi ya DCI imelala. Unapata ngamia ile ya mwisho yenye tulikuwa tunaambia governor, GSU ameenda wakajua nimeingia kwa boma ya mtu fulani, mpaka leo imekuwa haitoki. Unapata ya kwamba ngamia ya mwisho yenye imeenda Friday iko hapa Seku. Serikali imeona, wanasema kifaru imevunjika. Saa hizi as we speak, kifaru sisi raia ndo tuliambiwa tutengeneze. As we speak, sisi ndo tunaekea serikali mafuta. Na and then unafanya hiyo yote, hakuna recovery. As we speak, tunapatiwa intelligence pale, tunaambiwa wale wa jamaa wamejiregroup watu 300 wako Loruko, anytime unaweza kupigwa mwende mji. So is the government saying the incapable? Hawa hawawezi security. Are the government saying mwende mjihami? Swali letu tu ni leo hii ni kuuliza serikali, kwani mumeshindwa? Kama mumeshindwa, si mtume tu serikali yenu mseme nyinyi wananchi tumewakubalia muuze hiyo ngamia, mwende mnunue bunduki mwende mpigane. Because that is the only thing tunaongoja, kwa sababu ninajua saa hii watu ukienda kusema wataenda kununua bunduki, najua serikali itaamuka, kwa sababu unaona ya kwamba upande ile ingine ya Pokot wameamka. So we don't, tumepigana miaka mingi kama jamii ya Somali wanajua hasara ya vita ya miaka mingi, wamechoka na vita. Kwa hivyo Mimi ningeomba Mheshimiwa Kindiki aweze kufanya one tour kwa Isiolo, akuja aone in real action, kwa sababu department ya security, haswa security yenye inakaa kule mashinani, hawachukui amri kutoka hapa. Amri yao inatoka headquarter. Tunataka kujua ni nani huyo ako headquarter ambaye anabadilisha kila kitu, mkondo wa kila kitu. Why is it happening so? Na ni nani ana benefit? Tunajua ngamia security, security intelligence tuko naye, tunajua ngamia zote mahali ziko. Tunaomba tu hiyo ngamia ni vipi tutaweza kutolewa, na wale wahalifu kama serikali wanaona ni watu wa kuzuia, ni vipi watazuia? Na tunashangaa kuna so many structures in place from national, county na the nini NGO world ambayo wako pale. For example, a whole institution like NRT, all of them wameenda silent. Is there a cartel ambayo ina benefit na hii ngamia? Kuna soko inaenda hii ngamia, kwa sababu kuna kitu ambayo haieleweki, na tunaomba tu serikali kuu, tunajua ya national government na hapa national government na county government, they are not for us. Tunaomba rais, ni kilio ya mama, ninalia nikiomba tafadhali sana hii ukuje utuangalie kama wana Isiolo ni nini inaendelea. Ngamia ya mwisho ambayo tunajua mahali iko, ambayo tuliacha miguu yake tukaambiwa kifaru imevunjika, tumeacha mahali inaitwa Sheku na iko Kipsin, is not outside Isiolo border, na ni 165. Hapana, ile ngamia tumefuata mpaka tukahakikisha mahali imeingia ni 165, na tunajua tulitoka na ni witness wale wazee walienda KPR, wale walienda, ule mkubwa wa jeshi. If I'm saying wrong, hawa watanirekebisha.
Ile ngamia ilikuwa imeibiwa ilikuwa ni kama boma tano, lakini watu wakang'ang'ana, boma kama nne ikarudi. Ile ngamia ilienda ni boma moja, karibu ngamia hiyo 165 ana wamesema hiyo ndio ilikuwa imeenda. Hii mambo yetu imekuwa kama tuko na stress kama wale watu walipigwa na earthquake huko Turkey, na sisi ni the same tu, kwa sababu kama ni mali, mali imeisha, kama ni watu, watu wameisha. Kama ni mali, ile mali ilikuwa imeenda kuanzia wakati inasemekana hesabu wake ya hawa wazee wote wako hapa nyuma, kila mtu ako na OB yake, kama ni 29, kama ni 30, kama ni 40, kama ni 50, si kitu ambayo leo inafichika, ni kitu iko wazi. Hiyo ni moja, tuko nayo shida, tungetaka tusaidike kama tunaweza saidika, kama hatuwezi nayo tuambue hatuwezi saidika, pia hiyo ni usaidizi. Hiyo mali yetu imeenda yote, tumebaki leo hata chakula ya kukula watoto wana watoto wengine mpaka sasa wameshindwa kurudi shule baada ya wazazi yao kukufa. Leo tunaongea kwa nini? Ngamia after one week imeenda yote tena, ile kidogo ilikuwa inajaribu kwa support kwenda shule, lakini tunaambia wale viongozi ambao walichaguliwa kwa hii county wasiogope kiongozi mmoja ambaye anatoka Oldonyiro, kwa sababu inakaa shida yetu inatokana na mtu mmoja, mtu mmoja ndio anatokana na shida yetu. So hiyo shida yetu ambayo inatokana na mtu, hawa wanajua si kitu ya kuficha, hawa wanajua vizuri sana, waende wakae naye chini aturudishie ngamia yetu. Hii operation inaendelea ambayo tunaelezewa na serikali, najua hii operation inaendelea Samburu County, sijui wapi county. Operation hiyo hiyo tuliomba iletwe Isiolo. Tunajua kile mwizi atapatikana, kile mwizi atapatikana, kama vile alisema kuna wezi ambaye wametoka Mlango watapatikana nayo ng'ombe za watu, because hakuna mali imeenda. Na sisi pia ngamia zetu kutokea ile wakati iko na maalama inajulikana. Ngamia wa Somali ni tofauti na ngamia nyingine. Apart from ule governor wa Samburu County alinunua on issue of climate change ngamia sijui 20 50. Last week inasemekana security team walikuwa wanajua kuna watu wanakuja kuchukua mali. Wengine Waislamu lazima wataka 3 to 4 days wakikaa on issue of tasia. Imagine wewe unajua kuna watu wanakuja na wewe ni security. Unapigia watu simu unaambia mjipange. Si wasaidie hata nayo kifaru weke hata mbele hapa kama buffer zone. Leo tunaongea sijui kuna wezi 300 wamekuja kutokea Samburu County na Marsabit. Ni nini ambaye mikakati gani waliweka hiyo kwa leo? Leo jioni utasikia tena kuna watu wamekufa, kuna nini imefanyika leo jioni, niko na hakika itafanyika ama kesho ama hii wiki.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Isaac Adan, mkaaji wa Burat Ward, sehemu ambaye iko na shida kubwa.
Shida yetu kubwa vile tuko tumepigwa. Sisi tuko kwa serikali moja ambaye rais yetu ni moja. Wako na sehemu ambaye wanaishi ambaye ni sehemu ya Kenya, si Ethiopia wala si Somalia, ambaye mali yetu kila siku inashukuliwa, kuna mahali imeingia watu narudi. Saa hii kutoka 2022, wacha story ya nyuma, ngamia zimeenda zaidi ya 400 karibu 500. Umbuzi ni zaidi ya hiyo, ng'ombe zaidi ya hiyo, bunda zaidi ya hiyo. Lakini watu wetu wale ile iko na dhamana wanataja ni ngamia. Umbuzi ni kama wameacha, ng'ombe kama wameacha. So tunataka serikali, tunaongea na serikali tukiwa hapa, hatuongei na mtu yoyote, tunaongea na serikali. Nataka serikali atusikie malio yetu. Saa hii ngamia ziko imewachwa mahali fulani. Hiyo mahali iliwachwa sio serikali ingine, ni mahali serikali inaweka force na inatoka hiyo ngamia. Serikali yako na nguvu ya kutosha, akituambia leo Isiolo hii hakuna mtu yoyote atatokea kwa yumba, iko na askari ya kutosha namna hiyo ya kutufungia kila mtu kwa yumba, mtu mmoja sitoke. Wako na uwezo kama hiyo, serikali wako na uwezo kama hiyo. Ngamia yetu imeingizwa katikati ya milima na ambaye mlango yake ni moja, serikali wameshinda kuingia na kuitoa. Tafadhali tunaomba Kithure Kindiki, waziri wa usalama ambaye ni jirani yetu, apatie serikali uwezo tutolewe hiyo ngamia na zile za mbele.